Yo, what's up Tanzania, moja kati ya issue ambazo zina make headline katika mitandao ya kijamii, utakuwa tayari ushakutana na hii sura na tayari ushajua ni kitu gani nakifanya. Kama hujabahatika kukutana na hii sura, hii sura inakuwa ikiimba nyimbo za Watanzania, za Wakenya, za Waganda, za watu wa Rwanda na kuweza kujirekodi akiwa katika gari, na staili ya kuvaa kofia inakuwa ni ile ile, kwa sababu inakuwa ina kama hiyo kofia ina kama kabendera fulani kanakuwa kakiheng hapa upande wa. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba huyu mtu ni wa wapi, huyu mtu anafanya mishe gani, huyu mtu labda personality yake imekaa vipi, mbona kama tumuelewelewi kutokana na zile pose ambazo amekuwa akizionyesha pale ambapo anakuwa akiimba nyimbo tofauti tofauti za watu hapa East Africa na ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, nyimbo tofauti tofauti amekuwa akiziimba na akijirekodi, na mbona tunakuwa tukiona clip zake zikisambaa sana status. Sasa watu wamekuwa hawajui the story behind. Nataka nikusogezee story nzima kuhusiana na huyu mtu, nikwambie jina lake, nikwambie jina yake, nikwambie the way ambavyo anakuwa anafanya mambo yake, nikwambie place ambako ana originate, utaweza kujua kila kitu kuhusiana na huyu mtu. Sasa usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu pendwa ya Media ili unapata update zetu pale ambapo tutakuwa tukiziachia. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa ufahamu kuhusiana na huyu jamaa kwa majina yake halisi ambaye alipewa na wazazi anafahamika kama Ddumb Mzafar, lakini anapenda kujiita Faru pia, lakini katika ukurasa wake wa Instagram anatumia Ddumb. Sasa anatokea nchi gani? Huyu Ddumb ni mzaliwa wa nchini Uganda. Anafanya ishu gani? Ishu ambayo imeweza kumpa umaarufu kwa sasa katika mitandao ya kijamii ni ishu ya kuimba nyimbo tofauti tofauti hapo East Africa, most especially Tanzania. Amekuwa akiimba nyimbo za watu kutokea Tanzania, kutokea Kenya, na anakuwa akijirekodi. Sasa anavyojirekodi anakuwa katika upande fulani wa gari afu ameweka selfie. Sasa kikubwa ni pale ambapo watu wanamchukuliaje, watu the way ambavyo wanamchukulia kwamba huenda huyu mtu ana tabia fulani hivi ambazo haziwezi kuifurahisha jamii, kutokana na the way ambavyo anakuwa akilegeza macho, akizungusha macho na madoido. Lakini yeye aliweza kujibu vipi? Huyu mtu mzima Mzafar aliweza kusema kwamba kile ambacho anakifanya si vinginevyo, wala watu hawawezi kumchukulia vile ambavyo wanakuwa wakimuona katika video hizo. Ambacho anakifanya pale ni kutafuta mafollowers na kuweza kupata fame au umaarufu ndani na nje ya mipaka ya Uganda kule ambako ana originate. Na ni kweli huyu mtu mzima Mzafar ameweza kupata umaarufu. Nataka ni share na wewe story nzima. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Moja kati ya vitu ambavyo anaendelea kuvifanya ni kuendelea kurekodi zile nyimbo ambazo anahisi kwamba zimefanya vizuri, akiwa anajirekodi na video zake zikiwa hivyo hivyo kama the way ambavyo alianza. Sasa moja kati ya kitu ambacho ndani kusogeze nacho ni kwamba Ddumb Mzafar this time around anachukua headline katika mitandao ya kijamii kutokana na hii style yake mpya ambayo ameweza kuja nayo mpaka Tanzania ameweza kumfahamu, Kenya wanamfahamu kutokana kwamba amekuwa akionyesha support tofauti tofauti. Sasa nadhani kusogeze katika maoni ya Watanzania pale ambapo aliweza kuimba nyimbo ya Rayvanny akiwa katika gari ambayo inafahamika kama Tehamo, ambayo Rayvanny Vanny Boy amemshirikisha mtu kutoka Mozambique ambaye anafahamika kama Messias Marcoa. Sasa na kusomea zile comment ambazo ziliweza kudropishwa katika comment section ya mtu mzima Rayvanny. Rayvanny Vanny Boy aliweza kutimba pale katika ukurasa wa Ddumb na kuweka emoji za fire. Huyu mtu alisema wewe ni mti mlegevu, nyinyi ndio chanzo, sitaweza kumaliza. Huyu mwingine akasema baba uko vizuri, TZ twakupenda, achana nao vishikwambi. Huyu mwingine akasema kaka, kama hujaoa mimi niko hapa. Huyu mwingine akasema unaimbaga vizuri kaka, achana nao. Huyu mwingine akasema afadhali sitaweza kumaliza. Huyu mwingine akasema kumbe wewe kaka unanifanyaga hata kama wimbo mbaya ni upende tu. Rose of Love, afa akawa ameweka bendera ya Tanzania. Huyu mwingine akasema you make a song more beautiful. Huyu mwingine akasema hakuna namna kwa kweli, tuna enjoy clips zako sana sana. Huyu mwingine akasema kwa nini lakini baby unanifanyiaga hivi? Huyu mwingine akasema kala, afa akawa amemaliza na emoji za fire. Huyu Bi Aisha akaweka emoji za kukubali. Huyu mwingine ambaye anafahamika kama Stars K254 akasema love from Kenya. Huyu mwingine kamtag mtu ambaye anafahamika kama Leina Wab akasema njoo muone our Asbai. Huyu mwingine ambaye anafahamika kama Kaskale nikaweka emoji za fire akamaliza na bendera ya Tanzania. Huyu mwingine kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kaweka emoji za love pia. Huyu mwingine kasema Ddumb you are the best.
Huyu mwingine akasema mama in the damn voice. Huyu mwingine akasema East Africa together tunawakilisha. Huyu mwingine akasema bora hata hujaweka private account tunaiba picha. Huyu mwingine akasema I like your Swahili. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zinaweza kudondoka katika ukurasa wa mtu mzima Ddumb. Let us wait and see tuone kitu gani ambacho kitaendelea ku happen juu ya maisha ya jamaa huyu kutokea nchini Uganda. So kuna maoni yako kwenye comment section. Boom shaka.